Tunu, ni mara ngapi nimekuambia kuwa nakuhitaji? Ni mara ngapi nimekuwa nikikueleza kuwa nakuhitaji katika maisha yangu? Mimi nakupenda, lakini kila napokueleza kuwa nahitaji kuwa na wewe hautaki kunielewa. Hivi unajua ni kiasi gani unaumiza moyo wangu? Mimi nakupenda wewe Tunu, naomba unielewe.
Hivi kwa akili haraka haraka mimi unaweza kuwa na mimi? Unaweza kutembea na mimi? Hauna hadhi yoyote ya kutembea na mimi. Sawa eh? Tena tafuta type yako. Sawa. Habari za kunisimamisha hapa na kuanza kuongea utopolo wako tena ukome. Kwa sababu hauna hadhi yoyote ya kutembea na mimi. Kwanza cha kwanza huna hela, yani hauna muonekano wowote. Tena na ukome kunisimamisha. Iwe mwanzo na mwisho. Ukome tena. Mwangalie. Umalaya tu.
Tunu! Tunu! Tunu, mimi nakuhitaji wewe, wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Wewe ndo mwanamke ambaye nimekuchagua katika maisha yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Ah. Hivi Kanyenye, ni mara ngapi nimekuambia kwa sikuhitaji hapa nyumbani kwangu? Nakuuliza wewe Kanyenye, ni mara ngapi nimekuambia kwamba hapa nyumbani kwangu sikuhitaji? Naongea na wewe, ni mara ngapi nimekuambia sikuhitaji hapa nyumbani kwangu? Sio wewe ambaye naongea na wewe. Nakuuliza ni mara ngapi nimekuambia kwamba sikuhitaji katika maisha yangu?
Mungu, unanipigia nini?
Yaani unaniuliza nakupigia nini? Haujui nakupigia nini? Haujui. Nakuuliza Kanyenye, haujui nakupigia nini? Sasa nisikilize. Nimeamua kupiga tu. Kwa sababu mtu ambaye namhitaji katika maisha yangu hanitaki, yote ni kwa sababu yako wewe. Mimi nampenda sana Tunu, lakini kila napomueleza hataki kunielewa kwa sababu anajua kabisa kwamba wewe mimi na mke. Kwa hiyo wewe ndio chanzo cha Tunu kunikataa mimi. Sio, unanielewa? Sasa nasema hivi, kwangu utaondoka. Unanielewa vizuri?
Kwa hizo hasira zako ndio unakuja kunimalizia mimi.
Nasema hivi, kwangu uondoke pumbavu. Sasa hapa kwangu unaondoka uondoke? Nauliza unaondoka uondoke? Nakuuliza wewe. Naona wewe ninavyoongea hunielewi. Kanyenye, ina maana hivi kichwa chako kinaelewa kweli? Angalia wewe. Nakuuliza unanielewa? Hivi unaelewa ninachokiongea au? Nasema hivi hapa kwangu utaondoka. Yaani nakupiga badala ukimbie unaanguka chini. Yaani kumaanisha kwamba hautaki kuondoka kwangu, si ndio? Nakuuliza hautaki kuondoka kwangu. Mbavu. Na sikiliza nikwambie kwa makini wewe mwanamke. Kama ulishindwa kufia tumboni mwa mama yako, basi nitakuua kwa mikono yangu. Na natamani ni bora ungefia tumboni mwa mama yako, nisingekutana na wewe katika maisha yangu. Sasa kama ulifia ushindwa kufa katika tumbo la mama yako, basi nitakuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. La nasuma.
Najuta kuingia kwenye hii ndoa.
Nyenye. Kulikoni mbona unakuja unachechemea?
Nimepigwa na mume wangu Kaele.
Nilijua tu. Kaele tayari kashafanya yake. Kwa kosa gani uliofanya wewe hadi amekupiga?
Alikuwa amelewa pombe tu.
Kwa hiyo kulewa kwake hadi akupige wewe?
Tuachane na hayo, kama una dawa yoyote naomba unisaidie.
Yaani akupige huko, nije nikusaidie mimi? Sina msaada mwingine zaidi ya kwenda kukanda na maji. Twende. Jikaze taratibu. Yote hayo uliyataka wewe. Ungetusikiliza. Pumzika hapo. Na kwanza una bahati sana. Nilikuwa nabandika hapa makande.